Kwa ndugu zangu, tuko hapa sisi, kama mnavyojua, kazi ya mkuu wa wilaya ni kusimamia maendeleo ya sekta zote zilizomo ndani ya wilaya na mambo yote ya utawala, lakini peke yake hawezi. Mimi sio mtaalamu, kuna wataalamu wakuu wa vitengo kwa idara mbalimbali. Ndio maana tunakuja hapa ili kama kuna mwananchi yoyote ndani ya kijiji cha Mpwaiya, ndani ya kata Chipuputa, ana jambo lolote, ana kero yoyote, ana hofu, ana mapendekezo, ana maswali, ana changamoto yoyote, aiseme na sisi tunaijibia hapa hapa. Tunaondokana na dhana za zamani, mtu anakuja hapa mnamuuliza swali, anasema nalibeba nalipeleka. Unalipeleka wapi? Unalipeleka wapi? Sasa hawa ndio wataalamu ambao tulionao ndani ya wilaya yetu, ambao kila mtu ana kisehemu chake cha maisha yake, cha kazi yake, cha utendaji wake wa kazi. Tumeamua ni vyema ili kuleta chachu ya mabadiliko ya maendeleo na kutatua kero za wananchi, kila mtaalamu afike vijijini ajionee. Sasa sisi utaratibu wetu wilaya Nanyumbu kwa sasa tunakuja na wataalamu waliokamilika, waliobeba nondo kichwani, majibu yote yako kichwani, wanajibu hapa. Tunataka maendeleo ya wanachipuputa, ulete hoja nzuri za kujenga.
Na kero mbili. Kero ya kwanza kuhusu barabara, watu wa TARURA.
Nami niliingia kwenye ofisi ya meneja wa TARURA nikakutana nao nikawaambia kero mbili. Kwanza, barabara yenyewe ichongwe moja, pili daraja lijengwe, lakini tatu kuna kero ya kuweka kibao kule kinachoonyesha vijiji vyote vya njia ile. Na meneja wa TARURA majibu yake ya msingi wakasema kwa mujibu wa mchoro wa TANROADS barabara maana yake ni hii itanyoka, tofauti na hiyo ambayo ya siku nyingi ambayo kuna mjumbe amezungumzia ambayo ilikuwa ni ya ukoloni. Lakini wakasema kwa kupunguza ajali basi natakiwa kuna kona ambazo hazina umuhimu kwa leo, natakiwa barabara zinyooke. Lakini akaniambia kwenye haya maeneo ya kunyoosha ni maeneo ya watu, kama itakupendeza basi ni vyema ukakaa na wananchi wenye yale maeneo wakaridhia ili kupisha barabara. Wenye maeneo walikubali. Na Mheshimiwa DC, niombe nitumie fursa hii kwa sababu wapo uwaone, ni binadamu ambao wanafaa kuigwa, kwa sababu kwanza waliujua umuhimu wa barabara na walikubali kutoa maeneo yao bila fidia kama ambavyo meneja aliniruhusu. Naomba ndugu muje hapa mbele, wale wenye maeneo. Wanapojitokeza watu kama hao, basi tuwaige kwa mifano hiyo. Kwa vijana kama kwa rika yao wangekuwa ni miongoni mwa wasumbufu, lakini unaweza kukuta mzee mwenye umri mkubwa yeye ndo anakuwa kipaumbele kukataa. Mheshimiwa DC, hawa binadamu hapana. Na mimi nimesema kama kiongozi nitaandaa siku tu ya kufanya tafrija na ndugu hawa.
Watoto wa sekondari kupitia barabara yetu, magari yanayotoka Mtambaswala kwenda sekondari. Wale watoto kuna mita ambazo walizoambiwa wale inabidi walipie nauli. Sasa wazazi wengine baskeli utakuta siku hiyo inaharibika, mtoto jinsi anavyoshindwa kwenda shuleni tunampa nauli ya kwenda stendi, lakini magari yanayotoka Mtambaswala wale watoto wanawakataa.
Kero ya maji. Shida ya maji kijiji cha Mpwaiya ina miaka mingi hata kabla sijazaliwa. Mpaka sasa akina mama wa Mpwaiya hawajashusha ndoo kichwani. Halafu tunakunywa maji taka mpaka sasa hivi. Wakati huo huo kuna asilimia za wakulima zinachukuliwa hapa ambazo zingesaidia kutengeneza mabomba hata ya kuchimba. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa wilaya utushushe ndoo kichwani akina mama wa Mpwaiya. Asante.
Bado wananchi hatujapata elimu ya kutosha. Kwa mfano, sasa hivi ukiangalia mahitaji ya haraka haraka kwenye majumba, inawezekana kuna majumba huenda kwenye kama 15 tu au yaliyokuwa yamevuta umeme, lakini mahitaji ya wananchi ni makubwa. Sasa hatujaelewa serikali mwisho majumba mangapi, kwamba yakitimia huenda 40 sasa ni basi.
Mimi niwatoe hofu, sisi hatuna idadi, kwa sababu hii miradi inatumia gharama kubwa, na ili iweze kuwa na tija inahitaji wateja wengi.
Mimi ni mwenye Ankoripo Ausi Mchopa. Kero yangu ni TASAF. TASAF sijaielewa ile ya mwanzo na hii ya sasa hivi. Kwanza nasikitika leo niliwapeleka watu kwenye kupokea hiyo hela. Nilichokiona kule ni kibaya zaidi. Wanasema kwamba mtu mmoja alimpeleka kupokea hela ya yule mheshimiwa bi mkubwa ambaye hajiwezi, akaambiwa kaje naye kesho.
Amekuja leo kaanguka pale pale kwa sababu ni mgonjwa. Sasa TASAFU hii, kitu cha mwisho niseme kwamba wawezaji alafu wenye nguvu wanapata hela hapa hapa kijijini, lakini mabi kubwa wale ambao hawajiwezi, unasikia nenda benki na hela yenyewe 15,000 ama 20, akodi pikipiki, sijui kula hajala. Sasa hii TASAFU imekuja kwa ajili ya kuwadhulumu hawa wazee ama imekuja kujaje? Naomba nafasi hii wataalamu wa TASAFU kama wapo watuambie.
Kuanzia mwaka 2021 TASAF walianza utaratibu wa kulipa malipo haya kwa njia za kielektroniki, wanasema e-payment kwa kimakuu, kwamba aidha uchague njia mbili za kupokea malipo, aidha kwa njia ya kuingiziwa kwenye simu au kuilipa kupitia akaunti benki. Na walengwa chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa kijiji walipewa huo uamuzi, aidha wachague kulipa kwa njia mojawapo kati ya hizo, na walikuwa ni hiari, wanachagua kwa hiari yao. Kwa hiyo kwa mlengwa huyu alichagua kulipa kwa njia ya kwenda benki badala ya kulipa kwa njia ya simu, kwa sababu simu unatakiwa uwe na namba ya simu ya uhakika ili pesa zako ziingie kwenye simu. Kwa hiyo kile kinachojitokeza ni kwamba kama basi ameamua kulipa kwa njia ya benki, kwa hiyo anatakiwa aende akachukulie fedha benki.
Kajumulo twakuomba ufike kwetu na Masogo. Mimi nimesharidhia kufika kwako kuone, tuombe mafanikio yote utuleteye. Karibu Chifu Kajumulo, karibu kwetu na Masogo.